Ni shida kweli. Nitazungumza mpaka nizungumze mara ngapi? Waziri, sitaki hiki.
Tumekuelewa, Mheshimiwa Rais.
Nataka wiki 2 wamalize feasibility study, halafu waanze kulijenga. Na saa nyingine sio lazima hata kufanya feasibility study. They can do it by design and construct method.
Tumefahamu.
Wanadanganya nini hawa viraza wakubwa?
Tumefahamu, Mheshimiwa Rais.
Profesa, nenda ukalisimamie. Mimi nimekaa kwenye construction industry miaka 17, hakuna mtu wa kunidanganya. Wiki 2 wao wamemaliza hiyo draft ya feasibility study, waanze kujenga design and construct method. Kama mna mkataba mmeweka hivi, mkaufute leo, mtajua ninyi mtakavyoufuta. Nataka maji yapatikane hapa. Feasibility study ya miezi 6 ya nini? Waziri, nimeshakueleza.
Nimekuelewa, Mheshimiwa Rais.
Sikutakiwa mimi nizungumze haya hadharani, inaudhi. Miezi 6 anafanya feasibility study huyu. Ni nani ambaye ni consultant?
Lamaya GKW.
Si ninyi ndio mmemwandaa pale? Kwani draft za contract hamkuziandaa ninyi wizarani? Kwa nini mlizipanga miezi 6? Don't do that bana.
Mheshimiwa, tumekuelewa. Tutafanya.
Umenielewa?
Nimekuelewa vizuri.
Kafanye kazi hawa watu wako, kafukuzwe, usibembeleze mainjinia,
Tutafukuza, Mheshimiwa. Huyu tunamuondoa hapa.
otherwise utafukuzwa wewe.
Huyu tunamuondoa, Mheshimiwa, huyu. Hawezi.
Haiwezekani tukaenda mambo ya kipumbavu hivi. Hii si wakati wa kufanya upumbavu. Nasema ukweli, ndani ya utawala wangu no play. Tunataka mambo yaende sawa sawa. Kwa hiyo kama anakwenda kubadilisha abadilishe. Wiki 2 feasibility study hii imeshamalizika. Kama mnashindwa kufanya feasibility study, do design and construction method.
Tumekuelewa, Mheshimiwa. Tutamaliza wiki 2 na halafu tutajenga wenyewe, hatutokutafuta mkandarasi.
Natafuta consultant nini? Mnapoteza hela tu, hela zetu zinapotea bure. Kama mna mainjinia pale, siwalete hapo, wapange usiku na mchana, waanze kujenga. Simenti ipo, machujio yapo, kwani chujio linatoka kwa Mungu?
Channel 10 Up ni ya tofauti na ya kipekee.